رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وقد فاز المتقون. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni najihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufaulu hapa duniani na akhira yapatikana kwa taqwa Allahi na taa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wiki iliyopita mzee wetu shekhe letu alizungumzia baraka na namna gani baraka hukosekana, sababu zenye kufanya baraka kukosekana. Leo tutaendelea hivyo hivyo biidhnillahi alkarim. Yeye alizungumzia sababu za baraka kutopatikana, lakini leo tutaangalia sababu ya kuzipata baraka kwenye majumba yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkianza kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzidhibiti kabisa, ni nyingi. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote ambayo unayo yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu hutupa neema. Ile neema mfano ni mali, mfano ni watoto, mfano ni umri. Neema ile Mwenyezi Mungu baada ya kukupa, kuna wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile neema huitia baraka. Ile neema huitia baraka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya mali hata kama ni kidogo, akiatia baraka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale mali utakuwa na raha nayo, yatakusaidia ufanye mengi na usiwe wafanya haramu kwa ajili ya kupata. Watoto ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa ile neema ya watoto na akawatilia baraka. Upate wawili, mwenzako atakuwa na 20, hana baraka ya wale watoto. Hawa wako Mwenyezi Mungu atawatia baraka, wataendeleza na jina lako, wawe wanafanya mambo ya khairat kidogo, lakini Mwenyezi Mungu akitia baraka mahali popote, ile baraka ikiingia kwenye kidogo hufanya nyingi. Kwenye wale watoto ni kidogo, Mwenyezi Mungu akitia baraka wale utaona kama una watoto wengi. Umri ni neema. Kuna wangapi wanakufa likiwa ni wachanga? Kuna wangapi wakiwa wame 30? Wengine leo hata ukiambia wewe ni mzee, mara nyingine usikitishe, usiniite mzee. Kufika kule ni neema. Kuna ndugu yako ama mwenzako hatofika, wewe kupata ile fursa ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kule ule umri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiutia baraka, umri mchache utakuwa ni kama umeishi miaka 1000 na zaidi. Tumwangalie Imamu na Shafi'i, aliishi na akiondoka hapa duniani ana miaka 54, miaka mia na mia na mia yanapita, anaendelea kukumbuka.
Tunafuata madhehebu yake. Al-Imamu Nawawi hakufikisha miaka 50, 40 na aliondoka duniani, lakini utaona msikiti mengi, madrasa nyingi, Riyadhu Salihin ziko, 40 Nawawi ziko zinafundishwa na wengine na wengine. Saad ibn Muadh radiyallahu anhu wa arda, as-sahabiyu al-jalil, alisilimu akiwa na miaka 30. Aliondoka duniani kufa akiwa na miaka 36 au 37. Arshi ya Mwenyezi Mungu ilitingishika kufa kwake sahaba mtukufu kama huyu. Miaka ni kidogo, lakini yaliingia baraka mpaka leo twamtaja baada ya miaka elfu na ngapi. Mwenyezi Mungu akitia ile baraka kwenye chochote, kwenye wakati wako, umri wako mchache, watu baada miaka na miaka wanakukumbuka wewe. Watoto wako ni kidogo, lakini Mwenyezi Mungu akikutilia baraka yule mtoto atafanya kazi mpaka akumbukwe. Na riziki zetu hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa zile riziki akakutilia baraka, japokuwa zile riziki ni chache, wewe una tamkini, unatulia, huna wasiwasi. Kuna mwenzako anazo mamilioni, hana raha, hata kulala ni shida, mpaka alale na madawa, na pia akitumia yale madawa mara usingizi hapati. Baraka ayuha alahbabu fillah ni baada ya kwamba Mwenyezi Mungu amekupa neema, ile neema akakutilia baraka. Ndio tutaangalia insha Allah. Shekhe letu alizungumzia sababu za zile baraka kukosekana. Wacha tuizungumzie opposite, sababu ya zile baraka kupatikana kwenye majumba yetu, kwenye umri wetu. Tutaweza kupata vipi baraka? Umri mchache unaoishi uwe una baraka. Mali yetu yale machache yakiingia baraka, sababu gani? Kuna mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifanyia asbabu, zile sababu zikapatikana, ile baraka pia itapatikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samaa wal ard. Kuendelea, baraka ya kwanza kupatikana kwenye maisha yetu ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu wardah, alisema kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha dakhala ar-rajulu baytahu, mmoja wenu akiingia ndani ya nyumba yake, fadhakara Allah ta'ala, akamtaja Mwenyezi Mungu. Unapoingia nyumbani, kuna sunna ya kuingia nyumbani. Kuna mashetani hukufuata nyuma, wataka waingie na wewe nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha sunna kule kwenye kuingia nyumbani, ingia na mguu wa kulia, useme bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Zile ziko sunna ama dua za kuzisoma, uzisome zile dua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusema bismillah akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoingia nyumbani kwake, wewe mwenyewe waja na baraka pale nyumbani. Anasema fadhakara Allah inda dukhulihi, kule kwenye kuingia umtaje Mwenyezi Mungu, yule shetani aliyokufuata nyuma hakubaliwi kuingia. Sasa kule kwenye kula pia, wa inda taamihi, na kule unapokula sema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha akasema, mwenye kusema bismillah kwenye kuingia ashaziingiza baraka nyumbani, na mwenye kusema bismillah kwenye chakula amekitia baraka kwenye kile chakula. Qala shaitan, shaitani sasa waambia mashaitani wenzake aliofuatana nao, la mabita lakum wala asha, hamna mahali pa kulala wala chakula pia hamna, hamna. Ukienda hivi hivi, yule shetani anaingia na wewe na kule chakula anakula na wewe, kile chakula hata kikawa ni kingi, utakiona hakina baraka. Ndio moja, shetani aliingia nyumbani bila Na yuala chakula bila bismillah, lakini bahati mbaya kile chakula akakitia pilipili sana. Baada ya kukitia pilipili, shetani akamwambia shetani mwenzake, mkumbushe aseme bismillah, tusije tukala hii pilipili yote, itakuwa lazima tule na yeye sisi na chakula chenyewe kimejaa pilipili, afadhali aseme bismillah yaishie hapo, tusiwe twala na yeye. Chakula huwa na baraka, na wewe ukitoka nyumbani waja kuregea, waleta baraka kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya pili, baraka yapatikana ndugu zangu Waislamu kwenye kusimamisha sala. Hizi sala tano ukawa mwenye kuzisimamisha, kusali kwenye nyakati zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye mafundisho yake anasema, la taj'alu buyutakum maqabir, musifanye majumba yenu makaburi, kwamba ni kama mahali ya kusaliwi. Sunna zetu mzuri zaidi ni kuziswali nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla ya kuja kwenye salatu al-fajr, zile rakaa zake mbili alikuwa aziswali nyumbani. Kwa nini? Yawe kuna mazoea pale nyumbani kwa watoto wamuona baba yuwasali, yule mama pia amke aswali, iweonekana kwamba wewe arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba uko tayari waonyesha, lakini ile ya faradhi uwe mwenye kwenda msikitini, mpaka wale watoto wako wa kiume wawe wafuatana na wewe, wasikuone baba ya kwanza wadharau sala ya alfajiri, wendi kuswali, utasali utakapo wewe, alafu wazidharau zile swala za jamaa. Kuna mzazi alifiliwa na watoto wake watatu. Baada ya kufiliwa, watoto wenyewe walikuwa moja ni mujtahid zaidi sana na swala, na mwingine ni hivyo hivyo, na watatu anachelewa kuswali kwa jamaa. Baada kwamba amekufa, akawaota, enyi wanangu, mmekutana na mambo gani? Mmoja wa kwanza akasema, ambaye alikuwa yuaja msikitini haraka kabla ya kuadhiniwa. Kuna zile swala kabla ya kuadhiniwa ina faida zake na baraka zake. Akasema, mimi nimebebwa juu ya mabega napelekwa peponi haraka, nimebebwa na malaika na kimbizwa peponi, naambiwa kwa ajili wewe ulikuwa ukihudhuria swala baada kabla ya adhan, apelekwa mbio. Wa pili akawa ni mwenye kupelekwa haraka haraka, yuatembea mwenyewe sasa, yuaenda haraka haraka. Akaulizwa, na wewe, huyu alikuwa akija kwenye swala ya jamaa baada ya kuadhiniwa, yuaenda peponi haraka haraka. Watatu akaambia, mimi nimeambiwa nitambae niende pole pole kule peponi. Akaambia, na yeye ni vipi ilikuwa? Zile swala akizichelewesha, ngoja imamu awe rakaa ya mwisho ndiyo aipate jamaa. Ndugu zangu Waislamu, kila ukichelewa wewe na Mwenyezi Mungu kuchelewesha. Ikiwa wewe ni mwenye kuzipata zile safu awal, na Mwenyezi Mungu baraka zake anapozitoa hukupa wewe mwanzo kuliko yule aliyokuja mwisho. Mwenye kuchelewesha mambo yake kwenye dini, na Mwenyezi Mungu pia humchelewesha akamweka nyuma. Naam, sala ndugu zangu Waislamu, jambo muhimu, tukawa wenye kusali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha, waamrishe swala ahli zako, mwanzo uwe wewe mwanzo wa kuisimamisha ile swala kwa nyakati zake. Lakini leo utaona maalasafi shadid, baba nyumbani aonekane na vijana zake, kuna mpira ataiwacha swala ya jamaa, kuna kazi ataiwacha swala ya jamaa, ana kazi siku ya Ijumaa ataichelewesha kufunga duka na kazi zake atachelewesha. Yule mtoto wa kiume wako ajifundisha kwako. Wewe mama utakwenda kwenye maharusi, utaki swala, utakwenda alasiri mpaka ishai, pengine alasiri ende hapo hapo, magharibi ende hapo hapo, ishai utakuja kuzichanganya zote kwa ajili ati unaogopa umepaka makeup. Ukienda kutawadhi ile makeup itaondoka.
Ujue mtoto wako anajifundisha pia na yeye. Kuendelea, ayuha alahbabu fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja kwenye kupata baraka kwenye maisha yetu na majumba yetu, tuwe ni wacha Mungu. Tukimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukamweka mbele Subhanahu wa Ta'ala, alisema atatuteremshia baraka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye Suratul A'raf aya 96 Mwenyezi Mungu anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau, watu wa kijiji wakawa wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattaqau, wakawa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema la fatahna alaihim barakatin minas sama, tungewafungulia milango ya baraka ya wateremkie kwa wingi, wal ard, na kwenye ardhi mambo yako yote yawe yenye kufanyikiwa kwa ajili wamtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye mambo yako. Lingine, ayuha alahbabu fillah, ambao ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumekuwa tumeidharau sana, tumekuwa ni wazungu sana, tumekuwa ni wenye kuendelea sana, ama tunajiona kwamba tumeendelea sana tukifanya hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na moja kwenye masahaba zake, ya Rasulullah, mbona tukila hatushibi? Twala chakula cha kutosha na mtu ashibe, mbona hatushibi? Angalia jawabu aliyompa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, hadithi iliyopokewa na Sidna Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu warda, akamwambia qala sallallahu alaihi wasallam, kulu jami'an, mule pamoja kwenye ile sahani moja. Baba, watoto, mama wakawa wameweka sahani moja, ile baraka huja huteremka katikati ya chakula. Lakini huona tumeendelea sana kwamba wewe uko sana nafasi yako, kila moja akiwa na sahani yake, kila moja akila na forks na spoon zake, huwa ni maendeleo. Ukaonekana kwenye restaurant wala na mkono wako, utaonekana wewe mshamba bado. Waulize madaktari, digestive system moja yake inaanza kwenye mikono. Mikono yako yana baraka. Wewe kama unataka kufanya experiment, chukua nyama usiku ukaiweke mkono hivi, iweke nje, alafu angalia asubuhi utaiona kama yaanza kuoza, kwa ajili zile nini zote zimekuwa transfer na digestion inaanza tayari kwa ule mkono wako, baraka yake. Kile kijiko unachokitumia, kuna mtu amekitumia pengine si Muislamu sawa, pengine ni mtu mchafu sawa, kimekwenda kuoshwa, hujui kimeoshwa vipi sawa. Utakuja wewe uone waendelea ni kila na vijiko, na mimi nionekane na mimi na sahani yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, angalia tusikize vizuri, kulu jami'an, mule pamoja, wala tafarraqu, musile peke yenu peke yenu, kila moja kivyake. Alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innal barakata ma'al jamaa, baraka ya Mwenyezi Mungu huteremka kwa wale wanaokula pamoja kwenye jamaa. Ukitia kwenye sahani yako mkakaa vizuri, masahaba wakifanya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya. Si aibu ukakaa wewe baba na watoto wako na mama, kila mmoja yuwala. Sidna Abdullah ibn Abbas, kijana mdogo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuampa wasia na kumfundisha namna ya kula. Ya ghulam, ewe kijana mdogo kabisa, samillah, ewe kijana sema bismillah unapokula. Wakul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia. Wakul ma yalik, hapo mbele yako, usiwe nyama iko kule apeleka mkono, hichi kiko kwa yule apeleka hivi. Ni mafundisho kula kwako, na kila mmoja aje kulake kwa ajili ya baraka ya teremka katikati, kila mmoja apate. Wala tafarraqu, musiwe kila mmoja kivyake kivyake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa inna ta'ama alwahid yakfi alithnain, chakula cha mtu mmoja cha watosha wawili ikiwa kimeingia baraka. Utakula na ule mara tatu ikiwa hakiko na baraka, shetani wala na wewe hutoshiba. Ndio msahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia kulu jami'an wala tafarraqu, mtashiba.
Familia ni kula mkono moja, si aibu, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moja kwenye sababu kubwa ya kupatikana baraka kwenye majumba yetu ni kwamba atabkiru fi talabi rizq, kuamka mapema, kurauka kwenye kutafuta riziki. Usiamke saa 5, 6, 7 waenda kuangalia mambo yako, zile baraka zishaondolewa tayari. Usiwe usiku mzima leo watu miraa wafanya watakaofanya na kila kitu, alale masaa 9, baada lisali moja kuna salatul fajr, ataidharau, alale amke saa 7, aichanganye ile asubuhi, alafu aichanganye na dhuhuri, yuaenda kazini kutafuta baraka. Anna la, utapata wapi ile baraka? Utaiona wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua yake aliyoiomba akasema, Allahumma, ewe Mola wangu nakuomba, barik li ummati fi bukuriha, watilie baraka ummati wangu wenye kurauka mapema kutafuta riziki mapema. Akasema burika, kwenye hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema burika li ummati fi bukuriha, ummati wangu wametiliwa baraka kule kwenye kurauka mapema kutafuta riziki. Lingine, ayuha alahbabu fillah, sababu ya kupatikana baraka kwenye majumba yetu ni atawakkulu ala Allahi haqqa tawakkul, kumtawakkal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoenda kazini usijione kwamba ni wewe wajilisha, ndugu yangu, riziki zako zimeandikwa na Allah. Ulichoandikiwa hakikukosi. Haina haja ule haramu, haina haja unyang'anye, haina haja uchukue kwa urongo na nini. Kile uloandikiwa ufi mpaka ukikamilishe. Kisa shekhe mwingine akitoa hivi karibu, anasema kuonyesha kwamba riziki zako mpaka uzimalize hufi. Moja akawa yuaenda hivi, mara akaanguka ndani ya kisima. Kuanguka ndani ya kisima, wakafanya bidii juu chini, mara moja kumtoa. Walimtoa wenzake wakaenda kumletea maziwa, akamwambia patieni maziwa, alikunywa maji machafu na nini, imsafishe kifua, mpatieni maziwa, glasi ya maziwa. Baada ya kupatiwa glasi ya maziwa, alifanya kama hivi kidogo kusimama, pap, akaanguka tena kwenye kisima. Mara ya pili kujaribu kumsevu, akawa amekufa. Ndio shekhe akasema ile glasi ya maziwa ilikuwa bado kwenye riziki iliyobakia ni hiyo peke yake. Ametoka kwenye kisima kuja kumaliza ile riziki yake, ndiyo arudi pale afe. Haina hamu wala haja kunyang'anya, urongo, khiana, kuapa na zote kwa ajili ya kupata riziki. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nyingine alisema kwenye hadithi kama hiyo ya tawakkul, kumtawakkal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue ni yeye anakupa ile riziki. Akasema hadithi iliyopokewa na Sidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu warda, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau annakum tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi, mungemtawakkal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokwenda umtawakkal Mwenyezi Mungu, usione ni kazi yako inayokulisha, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa amekukosesha afya, ungeenda vipi kazini wewe? Asubuhi waamka, mkojo hautoki, ungekwenda vipi kazini wewe? Macho hayaoni, umeamka, ungekwenda vipi kazini? Mara umeamka na maradhi, lakini amekupa afya, amekupa uwezo kwenda kutafuta ile riziki. Ujue basi umtawakkal ala Allah. Mwili ufanye kazi, lakini moyo umtawakkal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue kwamba ni yeye Allah peke yake mwenye kutulisha. Anasema mkimtawakkal Mwenyezi Mungu haqqa tawakkul, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angewaruzuku nyinyi kama anavyomruzuku ndege, kinatoka kikiwa na njaa kinarudi ilhali kimeshiba, na chalisha vile vindege zake vitoto zake vidogo, na hakina certificate, hakimjui mtu, hakina duka, hakina maarifa, chatoka tu tawakkaltu ala Allah, na Mwenyezi Mungu yuakipa. Je, wewe una majuzi, una pesa, una nyumba, una duka, una yote, Mwenyezi Mungu atakosa kukupa wewe? Ndio anasema shair, wat-tayru fi jawi as-samai birizqihi, kile kindege.
Kiloko kwenye hewa Mwenyezi Mungu hakisahau kukipa riziki zake. Walhutu tahta almai la yansahu, yule papa ama samaki aliyoko chini kabisa ya bahari, Mwenyezi Mungu hamsahau riziki yake, humpa. Kuendelea, ayuha alahbabu fillah, moja kwenye baraka ya kupata baraka kwenye majumba yetu, mali yetu, watoto wetu, wake zetu, umri wetu ni kutoa sadaka. Pia kutoa sadaka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sadaqatu sirri tutfi'u ghadabu rabb, ukitoa sadaka kwa siri, Mwenyezi Mungu hasira zake huzizima ile sadaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila siku kuna malaika wawili Mwenyezi Mungu anawakilisha kazi ya kutuombea sisi dua. Dua yao nini? Moja anasema Allahumma ati munfiqan khalafa, ewe Mola mwenye kutoa siku kama hii leo mpe zaidi. Wa pili atuombee dua wa Allahumma ati mumsikan talafa, na yule mwenye kushika hatoi sadaka, ewe Mwenyezi Mungu toa baraka, maliza yale mali yake, mpokonye. Kila siku ndugu yangu Muislamu, hata kama ni kidogo, toa sadaka, wajipendekeza kwa Allah. Toa kitu sadaka jaria, kama huona huwezi maskini, toa sadaka jaria. Kuna vitu viwili hizi nimezifanya ni za yatima, pesa zake kila siku walishwa wale mayatima, wewe hata una habari, zaendelea kutolewa sadaka. Wewe hata una habari uko kaburini, zaja zile baraka. Sadaka ayuha alahbabu fillah ni moja kwenye kutiliwa baraka kwenye mali yetu. Ukawa wewe una ubakhili, hutoi, hutaki kutoa mpaka ufike hadi zile zaka ambazo ni faradhi unakataa kutoa, yale mali Mwenyezi Mungu atayatoa baraka. Ukapata kiasi gani, utaona hayatoshi. Utachukua pesa uende, zamalizika hapo hapo. Ufanye upitie mahali hazina baraka. Ukiregea nyuma kuangalia, ni wewe umekosea mahali fulani. Nyingine, ayuha alahbabu fillah, moja kwenye sababu ya baraka kwenye majumba yetu na mali yetu na riziki zetu na umri wetu, silatu rahim, kizazi chetu kukiunga. Wale walioko karibu na wewe, familia zako, ndugu zako, ahli yako wote, kukiunga kile kizazi ni moja kwenye baraka kubwa kwenye riziki. Lakini leo wallahi, maa alasafi shadid, kuna watu hawazungumzi na mama yao. Alikuzaa akakutendea mema yote, ati alinikosea siku fulani, ama babangu alinifanyia hivi, ama kitu fulani hakunifanyia, ama hivi na vile. Hazungumzi hata na babake. Sitaki salamu zako, wala usinipigie simu, sitaki kukujua. Baraka hazipatikani kama silatu rahimi haiko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na al-Bukhari na Muslim, anasema Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardah kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sarrahu an yubsata fi rizqihi, mwenye kuwa itamfurahisha na kutaka kukunduliwa kutiliwa baraka kwenye riziki zake, au yunsaa lahu fi atharihi, ama kule umri wako. Wanazuoni anasema kutiliwa baraka ama kuongezewa ule umri wako, ama umri wako Mwenyezi Mungu akupe taufiki ya kufanya taa nyingi. Falyasil rahimahu, ahakikishe anakishikanisha kizazi chake, anakihifadhi vizuri. Ukitaka kupata baraka, uhakikishe wale walioko karibu na wewe, familia zako, muko vizuri. Baada ya hapo, ya ahbabu fillah, moja kwenye sababu kubwa ya kupata baraka ndani ya manyumba yetu na maisha yetu kijumla, kathratu shukri walhamd, kufanya kwa wingi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema Mwenyezi Mungu aliotupa ni nyingi, ndugu zangu Waislamu. Haya macho ni neema kiasi gani? Utauza kwa milioni 5 wewe yakose haya macho? Ulimi unaozungumza milioni mzima ukipatiwa hutouza. Haya masikio unayosikia ukipatiwa 500,000 hutouza. Neema. Huyu moyo unaofanya kazi unaambiwa unadunda karibu mara 7,000 kwa siku. Siku gani umekumbuka kuchukua chaja kuuchaji huyu moyo? Hakuna.
Mashini zozote, tukiwa na teknolojia yoyote, mashini ikiwashwa hapa unasikia kelele. Digestion yaendelea kwenye matumbo yetu, chakula chagawanywa, kichafu chatupwa, na majuisi utakunywa, maziwa, uchanganye changanye vitu, kila kitu kiende na mashini ya Mwenyezi Mungu pole pole, hata usije ukaamka. Utaona mashini makubwa ya sagwa nini na nini, makelele mpaka majirani, lakini hapa kwa sagwa mambo ya ajabu, lakini utatulia. Alhamdulillah, neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, neema ya mali, ya watoto na nyingine zote. Tukitaka zile neema zidumu, zipatikane baraka kwa zile neema, tumshukuru aliotupa zile neema. Tisiwe wenye kuwa kulalamika lalamika. Moja kwenye sababu ya kutolewa baraka kwenye maisha yetu ama kwenye ilaka zetu, kwenye ndoa zetu ni malalamishi. Mimi nina nini? Shida zanifuata huku na huku, huyu bwana mara leo yaleta, mara kesho ni hivi, mara ni hivi, mara ni hivi, kuliko kuchukua ule wakati kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe, waenda kulalamika lalamika wanadamu ambao hawezi kukusaidia kwa chochote. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, ndio tupata neema na baraka zizidi. Nyingine, ayuha alahbabu fillah, sababu za baraka kupatikana kwenye majumba ama maisha yetu, al-istighfar, kufanya istighfar, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa wingi ni moja kwenye sababu ya kukunduliwa neema zetu na kutiliwa baraka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man lazima al-istighfara, mwenye kuwa amejipanga vizuri afanya istighfar kila mara. Ndio wanazuoni anatuambia asubuhi mara 100, usiku mara 100, astaghfirullah alazim atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inni la astaghfirullah fil yawmi 100 mara, mara 100 kila siku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine, riwaya nyingine, mara 70. Ikiwa wafanya istighfari kama hizi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema zawadi zake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin faraja. Kila dhiki na shida unazo, Mwenyezi Mungu kukundulia, hukufungulia, hukutilia baraka. Una shida zako, una nini, shika tasbih, astaghfirullah alazim atubu ilayh, istighfar fanya wingi. Asitu hayo, wa min kulli hammin, min kulli dhiqin makhrajan wa min kulli hammin faraja. Una mastresi, nataka kulipa bili fulani, nataka kufanya jambo fulani, stress zimekuwa nyingi, sina njia. Chukua nini yako, keti wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, fanya istighfar kwa wingi. Mwenyezi Mungu promise yake ni kwamba ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Mahali ambapo hata hudhani Mwenyezi Mungu atamleta mtu akakutatulie zile shida mara moja ziondoke, ni kupata ile baraka. Tuwe wenye kufanya istighfar. Sisi tuendelea, ndugu zangu Waislamu, tuwachota madhambi, macho yakiangalia tayari yamechota. Umeketi mahali hata kuzungumza uzungumzi, yuwasengenywa mtu tayari masikio yanakolect, mikono yanadara mambo hayaridhishi Mwenyezi Mungu, ulimi unasengenya, miguu. Sasa tumepata hizi neema, Mwenyezi Mungu kutusamehe. Tufanye istighfar, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Moja kwenye watu wema alikuja mtu akamwambia, shida, mvua hatupati, wanyama wanakufa, watoto, tufanye vipi? Akamwambia fanya istighfar kwa wingi. Baada muda kidogo akaja mwingine akamwambia, shekhe, na mimi bwana nataka na mtoto nipate, nifanye mambo gani yatanisaidia na mimi kupata mtoto? Akamwambia fanya istighfar kwa wingi. Mwingine akaja akamwambia, shekhe, shida, kazi, matatizo, mambo yamenilemea, nifanye nini itanisaidia? Akamwambia fanya istighfar kwa wingi. Akamwambia ni nini mbona ukitaka mtoto istighfari, tunataka mvua istighfari, tunataka kazi na mali istighfari. Akamwambia nenda kwenye suratu Nuh, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Mkifanya istighfar kwa wingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawamiminia rahma zake na neema zake na mvua ndio zipatikane kwenye ardhi, zitoke zile baraka. Wayumdidkum biamwali, atawamiminia awape biamwali, kazi, biashara.
Mambo afungulie. Wabanina, na watoto, una shida hupati muda mrefu, fanya istighfar kwa wingi. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Kumaliza ayuha alahbabu fillah, moja kwenye sababu ya baraka nyingi ni kuomba dua kwa wingi. Omba Mwenyezi Mungu, umenipa hawa watoto unitilie baraka. Ya Allah, ukinipa umri unipe umri wa taa na baraka. Ya Allah, umenipa haya mali unitilie baraka. Utapata. Ndio utaona kwenye qunut tukiomba asubuhi, mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ud'uni astajib lakum, muniombe na promise nitawapa. Ndio utaona kwenye dua ya qunut asubuhi tunasoma wabarik lana fima a'tait, ewe Mwenyezi Mungu utitulie na sisi baraka, chochote uliotupa tutilie na baraka. Umetupa umri, nitilie baraka. Umenipa mali, nitilie baraka. Umenipa watoto, nitilie baraka. Ndiyo yatakana dua kwa wingi, ayuha alahbabu fillah, ndiyo tuweze kuzipata hizi baraka. Mwisho kumalizia kukumbusha yaliyoendelea wiki iliyopita, mawani'ul baraka. Kuna mambo haya tumeyazungumzia yasababisha tupate baraka. Sasa kuna mengine yasababisha usizipate zile baraka. Moja yao ayuha alahbabu fillah ni kathratul maasi. Maasiya kwa wingi ndio yanasababisha zile barakati ziondoke. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa rahimahu wa radiyallahu anhu anasema, idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna adh-dhunuba tuzilu an-ni'am. Anakuambia ukiwa una neema uichunge ile neema, uitumie inapomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Usiitumie ile neema kumfanya njia haimridhishi Mwenyezi Mungu. Fa inna adh-dhunuba tuzilu an-ni'am, dhambi nyingi haya na maasi yanaondoa neema, neema huondoka. Nyingine ayuha alahbabu fillah, moja kwenye sababu ya kukosa baraka kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu ni kuapa kwa wingi. Wallahi hivi, wallahi hivi, wallahi nimenunua kwa shilingi 1200, niongezee 50 tu nikupe. Kumbe maskini umenunua na 500. Huyo amekaamini kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu. Wallahi hii ni mzuri, hii original, na huku wajua ni urongo. Wa la'natullahi 'ala al-kadhibin, utapata laana, utakosa baraka. Na kule kwenye kuzungumza urongo, ayuha alahbabu fillah, kumalizia at-taamulu birriba, kutumia riba kwa wingi ni sababu ya kukosekana baraka kwenye maisha yetu. Mtoto umsomeshe kwa pesa za riba, ile yale masomo yatakuwa hayana baraka. Nyumba jenga na pesa za riba, ile nyumba itakuwa haina baraka. Ndoa uifanye, mambo yoyote, biashara zako itakuwa haina baraka. Ni promise ya Mwenyezi Mungu, yamhaqu Allahu riba, atafutilia mbali chochote uliokipata kwenye njia ya riba, atakifutilia mbali Mwenyezi Mungu. Wa yurbi sadaqat, zile sadaqat hata. Lakini leo riba hatujali ndugu zangu, na kujua madhambi yake machache ni kama umeamua kulala na mamako. Kulala na mamako, umemwona mamako amelala, ukaenda ukalala na yeye. Hayo ndiyo madhambi machache yake. Makubwa yake ya riba ni kusimama na Mwenyezi Mungu, baba, niko tayari kupigana ngumi, niko tayari mimi kupigana na wewe ya Allah. Wallahi ndugu yangu Muislamu, ukawa umezungumza urongo, ukala riba, ukafanya khiana, huongezewi chochote kwenye ile riziki yako, utaongezea madhambi peke yake. Utabeba mzigo uende ukutane nao, riziki zako umeandikiwa. Ya ibni Adam, inni khalaqtuka liibadati fala tal'ab, nimekuumba hapa duniani kuniabudu, usicheze. Wa inna rizqaka maqsumun fala tat'ab, riziki zako umefanyiwa ni kiasi fulani, huongezewi shilingi wala upunguziwe, usijitie wazimu. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatulie mambo yetu. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutilie baraka kwenye maisha yetu, kwenye mali yetu, kwenye watoto wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale kwa hospitali awape shifa, na wale kwa majumbani hawa kwenye safari kutafuta afya, Mwenyezi Mungu awape shifa. Kwenye kazi zetu Mwenyezi Mungu atupe mafanikio. Watoto wetu Mwenyezi Mungu atupe mafanikio. Nasallallahu fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wassalamu